Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mishumaa imewashwa na maua kutandazwa kwenye kasri ya Kensington hapa London kumkumbuka Princess Diana aliyekufa katika ajali ya gari Paris miaka 20 iliyopita. Waislamu kote duniani wakijiandaa kwa sherehe za Eid al-Hajj, Senegal yajulikana kama Tabaski inayohusisha kumtafuta kondoo atakayechinjwa. Wabunge wakiwa wanaapishwa leo Kenya, Bi Sofia Abdi Nur awa mwanamke wa kwanza Msomali kuapishwa kama mbunge nchini humo.
Kimila yetu haikubali mama akuwe kiongozi. So mtukufu rais mwenyewe ndio alicancel hiyo certificate yangu, na nilikuwa kwa mkono yangu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Ni miaka 20 sasa tangu Diana, Princess wa Wales, alipotangazwa kuwa amekufa katika ajali ya gari mjini Paris. Kumbukumbu zilifurika tena jana wakati Prince William na Harry walipotoa shukrani zao kwa mama yao, Princess Diana. Walisoma ujumbe wa upendo uliotolewa na watu kwenye milango ya jengo la kifalme Kensington Palace kama walivyofanya wakati alipokufa miaka 20 iliyopita kufikia leo. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Paris, nyakati za mwanzo, tarehe 31 Agosti mwaka 1997, motokari ikimbeba Diana, Princess wa Wales, imegonga wakati ikipita chini ya daraja. Diana kajeruhiwa vibaya. Saa 10 asubuhi kwa saa za Paris, Diana anatangazwa amekufa.
This is BBC Television from London. A short while ago, Buckingham Palace confirmed the death of Diana, Princess of Wales. The princess died following a car accident.
Maua ya kwanza yanawekwa katika milango ya jumba la kifalme. Saa na siku zilizofuatia, maelfu waliongeza kutoa shukurani zao. Sasa baada ya miaka 20, maua yanawekwa tena nje ya jengo la kifalme Kensington, ambako watoto wake wawili wa kiume William na Harry wanakokaa sasa. Walikuja kuyaona maua siku ya Jumatano. Hawakufanya haraka, waliyatazama na walisoma maneno yaliyoandikwa ya kushukuru, na walichekeshwa na baadhi ya picha zinazowaonyesha walipokuwa watoto wadogo wakiwa na mama yao. Haikuwezekana kutokumbushwa kuhusu jinsi gani ilivyokuwa miaka 20 iliyopita walipokuwa na umri wa miaka 15 na 12. Wanaonekana bado na ganzi na wamekanganyika kukutana na watu waliokusanyika hapa kujionea wenyewe maua elfu kadhaa yaliyoachwa. Watoto wa Diana wote sasa wana umri unaoanzia miaka 30 na wanaadhimisha siku hii faraghani. Lakini mambo yanatokea kote nchini Uingereza, ikiwa ni pamoja na kwenye mashirika ya misaada aliyoyasaidia. Aliyekuwa mlinzi wake Ken Wharfe anasema kazi yake ilikuwa na uzito mkubwa.
People talk about, did Diana change things?
Watu wanazungumzia Diana alibadilisha mambo.
Yes, she certainly did. And I think the sort of beginning of that was her lead into helping out find a cure for AIDS at that point.
Ndiyo, alibadilisha bila shaka. Nafikiri mwanzo ulikuwa alipoongoza kusaidia juhudi za kutafuta tiba ya ukimwi wakati huo.
And I remember Diana meeting the Queen here in the mid-80s, and the Queen saying, "What are you doing here?"
Nakumbuka Diana alipokutana na Malkia hapa katikati ya miaka 80, na Malkia alisema, unafanya kitu gani?
And I said, "Well, I want to get involved in the AIDS project.
Kwa kweli nataka kujihusisha na miradi ya ukimwi.
I think it's something that really worth getting involved with." And here we
Nafikiri kuna faida hasa kujihusisha na miradi hiyo. Na hapa katika karne ya 21, mwanaye Harry akionekana wazi anajihusisha na swala la ukimwi, akiungwa sana mkono na mfalme.
are now in the 21st century with her son Harry openly involved in the AIDS issue with all the support imaginable from the palace.
Kwa hiyo, hiyo ndiyo tofauti.
That's the difference.
Tukirejea Paris na shukurani zinazotolewa, haya ni maadhimisho muhimu kimataifa ya mmojawapo wa wanawake maarufu wa kizazi kimoja ambacho urithi wake wanawe wamedhamiria kuendeleza. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mkuu wa taasisi ya utawala wa huduma za dharura Brock Long amesema moshi mweusi uliosababishwa na milipuko miwili katika kiwanda kimoja cha kemikali jimboni Texas ni hatari mno. Milipuko hiyo iliripotiwa kutokea siku ya Alhamis katika kiwanda hicho kilichoko karibu na mji wa Houston wakati shughuli za kugandisha zilifeli baada ya mvua kali na mafuriko yaliyosababishwa na kimbunga Harvey.
Serikali ya Ufaransa imeelezea jinsi itakavyobadilisha kabisa sheria za wafanyakazi nchini humo katika kile kinachotizamiwa kama mtihani mkubwa zaidi kwa uongozi wa Rais Emmanuel Macron. Waziri Mkuu Edouard Philippe amesema mapendekezo hayo ni ya haki. Pia amesema yataleta mabadiliko makubwa katika kupambana na ukosefu wa ajira uliokithiri. Mabadiliko hayo yatawezesha makampuni kuwaajiri na kuwafuta kazi watu kwa urahisi. Waziri Mkuu wa Iraq Haidar al-Abadi ametangaza kuwa mji wa Tal Afar umekombolewa kutoka kwa udhibiti wa wapiganaji wa Islamic State. Bwana Abad amesema eneo lote la Nineveh sasa uko chini ya udhibiti wa serikali. Ametoa onyo kwa wapiganaji wa Islamic State kwa popote wanapoenda vikosi vya Iraq vitawasaka, na hivyo basi hawana budi ila kujisalimisha, la sivyo watauawa. Waislamu kote duniani wanajiandaa kwa sherehe za Eid al-Adha ili kuadhimisha wakati Nabii Ibrahim alivyokubali kumtoa mwanawe Ismail kama sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Nchini Senegal na kote ulimwenguni, sikukuu hii ya kidini inatarajiwa kusherekewa hapo kesho Ijumaa. Inajulikana kama Tabaski na inahusisha kumtafuta kondoo atakayechinjwa huko Senegal. BBC ilijiunga na wanunuzi mjini Dakar. Beryl Wambani anaelezea zaidi.
Kondoo wamejaa kila mahali. Makundi yamekuwa kwenye mitaa ya Dakar kwa wiki mbili sasa. Kuna mahitaji mengi.
Cette année, nous avons estimé les besoins du Sénégal. Je parle bien sûr des marchés à 750 000 moutons.
Mwaka huu tunaona kwamba Senegal itahitaji kondoo 750,000 kwa ajili ya masoko yake.
Pour la région de Dakar, qui est le marché terminal le plus important, à 270 000.
Dakar peke yake ambayo ni soko kubwa itahitaji 270,000.
Mais il est évident qu'au niveau du Sénégal, on sacrifie plus de 750 000 moutons, peut-être plus d'1 million de moutons.
Lakini ni dhahiri kwamba nchini kote zaidi ya milioni 1 watatolewa kama sadaka, kwani watu wengi wana mifugo.
Beaucoup ont leur propre.
Cha muhimu zaidi ni kupata kondoo mzuri, lakini sio wote ni wa bei nafuu. Huyu mdogo atauzwa kwa karibu dola 90, lakini kondoo wa gharama kubwa zaidi anayejulikana kama Azawad huuzwa kwa zaidi ya dola 2,000. Eid sio tu sherehe ya kidini, bali huwa na umuhimu wa kiuchumi. Siku hizi kondoo hutolewa kama tuzo baada ya mashindano na makampuni mengi ikiwemo za simu ya mkononi. Kondoo huuzwa pia mtandaoni. Mfugaji huyu amekuwa akituma picha kupitia simu yake.
Dans la banlieue parisienne, nous avons même des compatriotes qui sont basés aux États-Unis, à New York, à Atlanta, donc sur Facebook, sur Twitter et sur WhatsApp.
Tuna wateja wengi huko Brussels, Antwerp na hata Ufaransa. Kuna raia wengi wa Senegal huko Atlanta, Georgia. Tunaweka picha kwenye mtandao.
Donc nous les envoyons les photos des moutons.
Watu wanaoishi ughaibuni hulipa fedha na kisha tunawapeleka kondoo kwa familia zao hapa Senegal.
Ils achètent après, lorsqu'on est d'accord sur le prix, donc ils envoient l'argent. Donc après, leur famille viendra prendre les moutons.
Ni bora zaidi kwa baba yangu na familia yetu kuagiza kondoo akiwa Ufaransa, kwa sababu tunaweza kutumia fedha hizo kwa majukumu mengine.
Mara tu mnyama anapochaguliwa, kinachosalia ni kukusanyika kwa familia kwa sikukuu. Eid itaanza Ijumaa huko Senegal.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Kumbukumbu zilifurika tena jana wakati Prince William na Harry walipotoa shukrani zao kwa mama yao Princess Diana. Walisoma ujumbe wa upendo uliotoka kwa watu kwenye milango ya jengo la kifalme Kensington Palace kama walivyofanya wakati alipokufa miaka 20 iliyopita. Waislamu nchini Senegal na kote ulimwenguni wanatarajia kusherehekea sikukuu ya Eid al-Adha hapo kesho Ijumaa. Waislamu watachinja kondoo wakiadhimisha wakati Nabii Ibrahim alivyokubali kumtoa mwanawe Ismail kama sadaka kwa Mungu. Na sasa basi moja kwa moja kwake Mariam Omar kwa miaka 5 ya Dira TV. Karibu Mariam.
Asante Zuhura. Wiki hii ndiyo inakaribia ukingoni, lakini bado tumesheheni taarifa ambazo tumekuchagulia katika miaka 5 yetu tangu Dira kuzinduliwa. Leo basi tunajikumbusha kuhusu tangazo lililowasisimua Watanzania wengi kuhusu kuanzishwa rasmi kwa mabasi ya mwendokasi. Kama kawaida yetu, wakati huo tuliwakilishwa kisawa sawa na Sammy Awami, mwandishi wetu wa Tanzania. Alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kupanda mabasi hayo na alitutumia taarifa ifuatayo wakati huo.
Naam, nipo ndani ya moja ya mabasi haya mapya na kama jinsi ambavyo unaona limejaa kwa kweli. Sasa sina uhakika kama kweli wote wanaenda sehemu au ndo hivyo siku ya kwanza basi wengine wanasema tujaribie, labda tupate kusikia sasa wapandaji au abiria wa mabasi haya wanazungumziaje siku ya kwanza. Ehe, dada, unazungumziaje siku ya kwanza?
Basi naliona ni zuri na watu ni wengi kwenye basi.
Ukilinganisha usafiri huu mpya na mabasi ya zamani, unaonaje? Tofauti yake ni nini?
Tofauti yake itakuwa ni kubwa sana kwa sababu kule kwa zamani pia kuna wizi wa kuibiana, kuna ustaarabu. Pia hili hapa litakuwa limetuepusha sana wizi na kufika haraka.
Tena mabasi ya zamani kama daladala, sitaki niyatoe kafara. Sitaki niyatoe kafara kwa sababu yamefanya kazi kubwa, yamepeleka watoto shule, wanafunzi, yamepeleka wafanyakazi na wafanyabiashara maofisini. Hii ni project ambayo imeanza leo na haijaanza, iko kwenye majaribio. Siwezi kuisemea kwa sababu bado sijaiangalia kwa kina juu ya ufanisi wao.
Siku za kwanza hazitakuwa rahisi. Yako mambo ambayo yanahitaji kushughulikiwa kabla huduma hii haijaanza kufanya kazi vizuri.
Bado watu hawajatoka na ile tabia ya daladala. Hata yakiwa mabasi matano wanataka kugombania. Yaani ule ustaarabu wa kusema wakae kwenye foleni, waingie kwenye foleni bado. Kwa hiyo tumeweka askari ndani kwenye gari kuwaongoza. Nadhani tunavyozidi kwenda tabia itabadilika.
Na changamoto hazipo kwa wasafiri tu, lakini hata kwa watumiaji wengine wa vyombo vya moto barabarani.
Na hasa hasa tatizo ambalo tunalipata ni kuhusu bodaboda na maguta ambayo yamekuwa yakipita sana katika njia hii, lakini tumejitahidi kwa uwezo wetu mkubwa sana kuweza kuzuia yasiendelee kutumia barabara hizi, kwa sababu vinginevyo tunaweza kupata madhara makubwa. Hasa tunachoogopa ni ajali, lakini kingine ni kuchelewesha ratiba ya mabasi, kwa sababu yanatakiwa yaende kwa ratiba. Fika kwenye point fulani ni muda fulani.
Ni mabadiliko makubwa. Mabasi haya yanatumia njia zake yenyewe na hivyo kukwepa foleni kubwa hapa. Hakuna kondakta wa kukusanya nauli au kutangaza vituo vya mabasi. Dereva anafanya hivyo.
Tutakuwa tunafanya Kisutu DIT mpaka moja kwa moja Kivukoni.
Kusafiri kutoka eneo moja la mji kwenda eneo lingine kunaweza kuchukua hadi masaa 2 kupitia usafiri wa zamani au gari binafsi. Lakini safari hii ya leo imetumia kama dakika 40 tu, na hivyo wengi wanaamini kwamba huduma hii mpya italeta mabadiliko katika usafiri wa umma, lakini pia kuondokana na adha ya foleni jijini hapa.
Naam, lazima nikubali kwamba mabasi haya mapya ni mazuri kwa kweli, lakini nimefika ninakokwenda, kwa hivyo lazima nishuke hapa. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Unakumbuka jana uliona taarifa ya Emmanuel Igunza akiwa Harar, Ethiopia, ambapo fisi ni rafiki wa karibu sana wa binadamu. Picha za taarifa hiyo zilishughulikiwa na mpiga picha wetu Ken Mungai, ambaye yeye ndio mpiga picha wa kwanza kabisa tulivyoanza Dira TV. Amepiga picha za taarifa nyingi katika miaka hiyo mitano. Anaijua safari yetu vizuri sana. Na inaonekana kidogo taarifa imeingia mushkil kidogo, lakini fundi wa mitambo wanaendelea kuishughulikia. Hapo hapo nitakukumbusha kwamba tulikuwa tumezungumza kuhusu kukuitisha wewe picha uweze kutupa ujumbe wako, na ikiwa sasa ujumbe wako umetufikia, naona tuanze na Joel James Shokolo ambaye anauliza, je, ni changamoto gani mnazipata wakati wa kuandaa matangazo ya TV wakati mnayasambaza kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook na Twitter? Jibu Joel, sisi huwa hatuna hilo tatizo kwa sababu waandishi wetu wamebobea katika taaluma hiyo. Naye Mtei anaitwa Mtei Clemens. Mtei Clemens anasema mimi napenda kuwapongeza kwa miaka 5 ya kutupatia habari kwa picha, lakini pia uwezo wenu wa matangazo bora yasiyo katika ukanda wetu kabisa wa Afrika Mashariki. Tunasema asante sana. Hapa naye namwona Rosemary Classic Baby. Rosemary Classic Baby anasema Dira TV ni nzuri sana, yenye watangazaji wanaojituma na wanaofanya vipindi kwa uweledi mkubwa. Hasa Dira TV inaelimisha na kuburudisha. Mwenyezi Mungu aendelee kuwasimamia na kuwapa nguvu zaidi. Sisi tunasema asante sana na amina kwa dua yako hiyo nzuri, Classic Baby. Haya basi, hapa tunaye Samuel Jumaseni. Samuel Jumaseni, sijui kama picha yako itaonekana, ndio tunaiona sasa. Unasema hongera sana BBC Swahili kwa habari moto moto. Nimekuwa nikiwafuatilia sana. Hakika habari zenu ni moto moto na zinawagusa watu wengi zaidi.
Alafu nafikiri wa mwisho hapa atakuwa ni Juma John Juma, sijui kama tunaye ama hajaingia, ndio huyo hapo tunamuona. Anasema hongereni sana kwa kutimiza miaka 5 ya matangazo ya Dira TV. Nafurahi sana maana nyie mnawahoji viongozi wa Afrika bila kuwaficha uzuri au ubaya walionao, tofauti na wengine wanaoogopa. Na wasifu sana na ongezeni muda wa matangazo. Na sisi hapa tunasema tutafanya hilo bila shaka na tutazungumza na wakuu wetu kuangalia. Naam, nafikiri leo basi tutakomea hapo, manake ile taarifa yetu ya mwanzo ya mwandishi wetu inaonekana ilikuwa kidogo na matatizo.
Naam, sasa naambiwa Mariam kidogo.
Jina langu ni Ken Mungai na nimekuwa mpiga picha wa BBC karibia hiyo miaka 5 ambapo Swahili TV wanasherehekea, na katika miaka 5 nimeshuhudia mambo mengi. Habari ya kwanza ambayo inakuja kwa kichwani kwa haraka ni ile habari ya Hurricane Sandy. Hurricane Sandy tulikuwa Amerika kuripoti uchaguzi wa Obama na kukatokea hicho kibunga Hurricane Sandy na kikatupata kwenye usafiri. Kwa hivyo kwa sasa mtu akisema kwamba ama hali ya hatari ikitangazwa kuhusu hali ya anga huwa natilia kwa makini sana. Habari ya pili ambayo nimepiga ikanifurahisha ikanitia hofu kidogo ni ile habari nilipiga juzi tu Ethiopia, ambapo mimi na mwenzangu Emmanuel Igunza tulikwenda katika mji wa Harar, na kwenye huo mji wa Harar ambao ni mji mmoja mkongwe zaidi ya Afrika, tulikwenda tukakuta kwamba watu wanaishi na fisi, na kumwangalia pale fisi anakuja anachukua chakula mdomoni kwa mtu, inatia wasiwasi na hofu, inashangaza. Kwa hivyo nimekutana na matukio ambayo ni ya kushangaza, ya kufurahisha na kutia huzuni. Habari nyingine ambayo nilikwenda kufanya ni ile ya Gabon, michezo ya Afrika ya kandanda, na kuona nchi kama Uganda imejitokeza pale ikacheza vizuri. Pia sisi tulijihisi timu zetu za nyumbani kwamba zina nguvu na zimeanza kufanya vizuri, na pia ile raha ya mashabiki vile wanacheza densi, vile wanashangilia timu zao, hiyo ni habari ambazo zinatia mtu moyo sana. Kwa hivyo nimejifunza kwamba ni lazima kama mpiga picha tuendelee kurekodi historia ya mwanadamu kama ilivyo sasa.
Naam, ni Ken Mungai huyo mpiga picha wetu wa kwanza kabisa tulipoizindua Dira TV. Zuhura Yunus, kazi kwako.
Shukran sana. Hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa tuelekee viwanjani. Imesalia saa chache tu kufungwa dirisha la usajili. Majina makubwa yameguswa huku baadhi ya vilabu vikiwang'ang'ania wachezaji. Divock Origi ni miongoni mwa walioathiriwa ambapo ametolewa kwa mkopo klabu ya Wolfsburg hadi mwisho wa msimu huu. Origi hajacheza sana Anfield msimu uliopita akipewa sub mechi moja tu. Peter Musembi anaelezea zaidi juu ya panda shuka za usajili zinazoendelea.
Na hakuna mtu aliyekuwa anajua awali kwamba Divock Origi ataelekea wapi. Bidii za mcho zilikuwa zinafanyika akihusika hata na baba yake Mike Okoth kuona kwamba anaweza kuhama kutoka Liverpool kuja London kujiunga na Tottenham. Lakini Liverpool wenyewe wametangaza kwamba anakwenda kujiunga na klabu ya Wolfsburg katika ligi kuu ya Ujerumani kwa mkopo mpaka mwisho wa msimu. Lakini jambo kubwa ambalo watu bado wanasubiri, kwa sababu dirisha la usajili bado lipo mpaka saa 5 za usiku huu, ni Alexis Sanchez wa Arsenal, kwa sababu Manchester City wanamnyatia sana, na hivi leo jioni hii wamejaribu hata na kuongeza kile kima kinachotakiwa ili kuweza kumchukua, na inawezekana Sanchez akaishia katika Manchester City. Oxlade-Chamberlain naye pia kutoka Arsenal alitazamiwa, alikuwa njiani kuelekea Chelsea, ila akabadilisha wazo dakika ya mwisho, anajiunga na Liverpool. Amejiunga tayari. Mashabiki wa Arsenal wataendelea na yale maumivu wanayokuwa nayo ya kawaida. Na mtu mwingine ambaye anazungumziwa sana ni Riyad Mahrez. Bado ni kitendawili, haijulikani atakwenda wapi mpaka sasa dakika hii. Inawezekana ataondoka Leicester City, haijulikani atakwenda Hispania katika ligi kuu ya Hispania au atakwenda katika timu nyingine hapa kwenye ligi kuu ya England. Kwa hiyo bado ni swala la kusubiri mpaka dakika ya mwisho ya dirisha la usajili usiku huu.
Shukran sana Peter Musembi, nadhani tutakaa sote tusubiri. Tuelekee nchini Kenya ambapo wabunge wapya wameapishwa hii leo mapema mwezi huu.
Chama tawala cha Jubilee kiliweza kupata wingi wa wabunge. Lakini muhimu zaidi katika bunge la 12 ni kwamba idadi ya wanawake waliochaguliwa imeongezeka na kufikia 70 ikilinganishwa na awali. Mmoja wa wanawake wanaoapishwa miongoni mwa wabunge wapya ni Bi Sofia Abdi Nur. Yeye ni mwanamke wa kwanza kutoka jamii ya Wasomali kuchaguliwa kama mbunge. Amezungumza na mwenzangu Ngendo Angela. Kwanza anaelezea jaribio lake la kwanza katika siasa.
Pale meza ya kugawana rasilimali iko kwa siasa, na kama wewe huko huko basi lako halipo, ya wamama halipo pale. So hapo ndio nikajaribu, na nikienda, nikikwambia ukweli, mi sikuwa tayari. Nilikuwa naenda kuwa guinea pig ya society. Nilipofika huko nikapita. Hata mimi sikujua vile nilipita hiyo, nikapata hiyo kiti nomination, nikakuwa number 1. Nikakuja Nairobi kuchukua certificate yangu kutoka chama yangu. Nilipopatiwa certificate yangu nikiwa nayo, ndio His Excellency the President walioendea wazee. Wale wazee walipofika kule wakasema, sisi kimila yetu haikubali mama akuwe kiongozi. So mtukufu rais mwenyewe ndio alicancel hiyo certificate yangu, na nilikuwa kwa mkono yangu.
Wakati huu ulipata baraka ya hao wazee?
Ndio. Unajua nilirudi mara nyingi. Miaka 20 sio kitu kidogo. Nilikuwa katika siasa ya nchi yetu for more than 20 years.
Kwa sababu Mama Safia ulikuwa unashindana na wanaume katika kinyang'anyiro cha eneo bunge. Ni matatizo gani ambayo uliyapitia wakati wa kampeni?
Matatizo ni nyingi. Walikuwa wanataka kutumia mila na dini kuniweka chini. Walikuwa wanatumia wamama pia kwenda kwa manyata kuongea juu yangu, kusema sisi, nani alisema sisi ati tunaweza kuwa kiongozi? Unaona kama wanatumia wamama na wamama wanaenda kufanya hiyo kampeni, inakuwa ngumu kwa mama mwingine ambaye anasimama kwenda kuambia watu sio hivyo, ni hivi. So imenichukua muda nyingi kuchukua hiyo kampeni. Kazi yangu ilikuwa ngumu na ni Mola tu ndio alipenda.
Na hapo Mama Safia umesema wanawake ndio wamekuwa wengi ikilinganishwa na bunge ambalo limepita. Ni kwamba sasa wanawake nchini Kenya wamefika kilele katika masuala ya uongozi.
Wamejaribu kabisa. Angalia bunge la zamani na governors, hatukuwa na hata governor moja. Sasa tuko na governors watatu. Ukiangalia katika Senate hatukuwa na mama mmoja ambaye alichaguliwa. Saa hizi tuko na wamama watatu ambayo wamechaguliwa katika Senate. Mama moja ni mfugaji, ametoka Isiolo, Fatma Dulo ametufurahisha kabisa. Mimi nataka kuambia wasichana kutoka eneo ya kaskazini mashariki kwamba kila msichana akiweka bidii ya kutosha na kila mwanamke akiweka bidii na akuwe na hiyo lengo lake na hiyo ndoto yake, hawezi kosa kupata vile ameweka lengo lake.
Ni Bi Sofia Abdi Nur huyo. Na kabla sijawaaga na kuarifu tu kwa mechi iliyochezwa leo ya kufuzu kombe la dunia, Uganda wameilaza Misri 1-0 na kuibuka juu katika kundi lao E. Habari zaidi fuatilia katika mtandao wetu. Na kutakieni usiku mwema, mlale unono.